Ifanye mbingu kuwa mwamuzi wako. Mbingu ndio ikuamulie. Iache mbingu ikuamulie. Kuna wakati unaweza ukalazimisha, mbingu haijataka. Iache ikuamulie. Sasa mbingu inakuamulia kwa jinsi gani? Kwa jinsi ya kulisikia neno la Mungu. Unaposikia lile neno linakusemesha, alafu unasikia fanya jambo hili, fanya jambo hili kwa ajili ya Bwana. Usibishe. Fanya jambo hili kwa ajili ya Mungu. Fanya tu, usiogope. Fanya. Hiyo sauti usiikaidi. Hata kama inakugharimu kiasi gani cha sadaka, hata kama inakugharimu kiasi gani cha mali, mbingu zikisema fanya jambo hili, acha ikuamulie. Bwana akamwambia Ibrahimu, ondoka wewe katika nchi yako na jamaa zako, uende mpaka nchi nitakayokuambia. Naye Ibrahimu akamtii Bwana, akaondoka asijue aendako. Mbingu imemwamulia, mbingu imeamua kwa ajili yake. Acha mbingu ikuamulie, usiwe na maamuzi yako. Acha mbingu ifanye maamuzi kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ni Mwanzo 12 mstari wa kwanza, itakusaidia. Mwanzo 12 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Utashika pale. Nani yuko tayari mbingu imwamulie? Angalia kitabu cha Nyakati wa Pili, Nyakati wa Pili sura ya 7. Ifanye mbingu kuwa mwamuzi wako. Bwana akamtokea Sulemani usiku akamwambia, nimesikia ulioyaomba, na mahali hapa nimejichagulia kuwa nyumba ya dhabihu. Aya, nimejichagulia kuwa nyumba ya dhabihu. Mungu, kwa nini umechagua nyumba hii kuwa nyumba ya sadaka, nyumba ya dhabihu? Mbingu imeamua kuwa ni nyumba ya dhabihu. Mwache Mungu akuamulie. Sulemani alipokwisha kutoa kufanya maombi hayo, akatoa sadaka ng'ombe 22,000, akaomba maombi. Mungu alipokuja kuamua, angalia Mungu alichokiamua. Bwana akamtokea Sulemani usiku akamwambia, nimesikia ulioyaomba, na mahali hapa nimejichagulia kuwa nyumba ya dhabihu. Maana yake ni nyumba ili Israeli yote mtoe sadaka hapa. Maana yake mbingu ndo zimeamua mtoe sadaka hapa. Nikizifunga mbingu isiwe mvua tena, nikiamuru nzige kula nchi, au nikiwapelekea watu wangu town. Angalia maeneo mawili yaliyozungumzwa kwenye maamuzi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Angalia maeneo mawili yaliyopelekewa kwenye maamuzi ya mbingu. Ifanye mbingu kuwa mwamuzi wako. Angalia maeneo mawili. Eneo la kwanza ni mbingu. Mbingu zikifungwa. Kwa nini mbingu zifungwe isitoke mvua? Eneo la pili, ardhi. Kumbuka tulipotokea, jambo la kwanza na la pili na tatu na la tano. Ifanye mbingu kuwa kichwa chako pale. Kumbuka lile jambo la pili. Jambo la tatu, ufanye moyo wako kuwa ardhi yako. Sasa angalia maamuzi ya Mungu yanapoingia kwenye hekalu lako. Hekalu lako maana yake mwili wako. Tuko sawa sawa mamangu? Hekalu lako maana yake mwili. Sasa Mungu anapoingilia kati maamuzi, mbingu inapoleta maamuzi ndani ya mwili wako, ndani ya hekalu. Maana lile hekalu lilikuwa ni kwa mfano wa jinsi ya nje, lakini mfano wake ulikuwa unamaanisha kwamba ni mwili wa mtu, mwili wako. Sasa nyumba, anasema ninyi ndinyi nyumba ya Mungu, ninyi ni jengo la Mungu, tena ni shamba la Mungu. Kwa nini maandiko yanasema Wakorintho wa kwanza sura ya 3 mstari wa 16, ninyi ni jengo la Mungu, ni nyumba ya Mungu, ni shamba la Mungu? Kwa nini muache Mungu aingie ajichagulie anachokitaka kwenye nyumba yake? Kwa hiyo wewe ni nyumba ya Mungu, mwache Mungu ajichagulie anachokitaka kwenye nyumba yake.
Kwa mafundisho zaidi tutembelee kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram, TikTok, Facebook na YouTube kwa jina la Tengwa TV. Usisahau kusubscribe, kufollow na kulike ili uweze kujifunza kupitia mafundisho ya Mwalimu Augustine HB Tengwa. Mungu akubariki.